Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhurukenyatta mtetezi. Kwa sababu time sasa ya muda sasa kiwanja ni yetu.
Ah, mjukuu tuongee.
Kiwanja sasa ni yetu.
Sisi hatutaongea.
Yeah, kiwanja, time dakika 5 5.
Tano tano.
Nataka kusema hivi. Mheshimiwa former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Boss wako.
Si boss wangu.
Huyo ni mstinji.
Sasa siko boss ya Mheshimiwa Oparanya.
Hey, tulipatana yeye.
Nataka kuambia Oparanya hivi.
Leo nataka kumwambia
Mheshimiwa Oparanya, usifanye ya kwamba sasa umesahau vijana waliofanya maandamano, wengi wao wakauliwa. Sasa unaenjoy damu ya vijana kwa ofisi.
tulisimama na yeye.
Sasa unanyonya damu ya vijana waliokufa, umesahau ya kwamba kuna vijana ambao waliouliwa hapa Kenya.
Kwanza leo hii
Gavana former Mheshimiwa Ambetsa Oparanya, usijifanye sasa kwa sababu umejua kwamba hauna haja na mambo ya kukua party leader ODM, umeona kwamba imetoweka kwa mkono yako. Sasa unataka kutuambia unanyonya sweet.
ataniweka
Oparanya, unaona hiyo unasema kwamba sasa unanyonya sweet. Tutakata hiyo miti alafu ende unyonye sweet kwa nyumba yako. Tuwache kuwa na viongozi wenye hawezi faidi wananchi. Mtu kama Oparanya, wale watangulizi ambao wale viongozi wa Luhya walikuwa wanataka kujenga headquarter ya Western Kakamega County, kwa sababu tumbo ya Oparanya na tumbo ya Atwoli hawana haja na Kakamega. Moses Wetangula akahamisha headquarter akapeleka wapi? Bungoma. Oparanya, hujawahi saidia Waluhya watoke kwa maskini, unajisaidia wewe mwenyewe kama Oparanya. Lazima heshimu wale wapiga kura, heshimu wale waliofanya maandamano. Wewe kama Oparanya unanyonya damu ya Gen Z, unakula jasi ya Gen Z yenye hauna faida. Jambo langu ya ODM ndio namalizia. Nataka kusema hivi, ODM ni chama cha matapeli, UDA ni chama cha wakora. So wakora wawili wamepata ndani ya serikali. 2027 wakora wote wanaenda kufifiwa wote. ODM ukiangalia hii chama ya tapeli, wamenunua kijana mmoja ambaye anachana nywele kama dem. Huyu kijana ambaye anachana nywele kama dem na kisungu kwingi.
nani
ODM hataki kusungu.
pesa
ODM anataka goons na pesa. Na wewe goons, wewe si goons na una pesa. So wewe ni useless kwa ODM.
ana bahati
Utatupwa nje kama mpira ya kondomu.
kweli.
Wewe huna chako, unatuambia unadanganywa. My friend, ODM ni goons na pesa na una. Kama Gaucho ni goons na hana pesa ndio maana ako nje. Sasa wewe uko na nini? My friend Kasamuel.
Akwe mwizi, akwe mwizi, akwe mwizi.
My friend, kama unataka kutajirika, ingia chama cha walaghai, chama cha Yellow Fever. Utatajirika.
Chelo cha chama cha Yellow fever, yellow.
Yellow Fever. Mambo ya ODM kwa vijana, kitu ambayo inafanya ODM itakufa ni mambo mawili. ODM hawana maendeleo, ODM wako na kabila, ODM hawapendi vijana. Vitu matatu. ODM juzi Ali Hassan Joho alipokuwa anataka kukuwa party leader wa chama cha ODM, alisema hivi ya kwamba wao include governor wa Homa Bay, wakasema Joho ni Mwarabu, wawezi peana chama yao kwa Mwarabu. Saa yenye Joho anatoa pesa, Joho ni mzuri. Saa yenye Joho ana sponsor chama yao, Joho ni msafi. My friend, mambo ya Joho na mambo ya ODM, Joho ndio mwenye ODM, wale waliobaki ni waizi ambao wananyonya RailaOdinga. Joho ndiye sponsor chama. Junet yeye kama sio RailaOdinga hawezi kuwa kitu hapa Kenya. Hana wazazi, hana ukoo, ni buroka, ni mwizi. So wale watu wa ODM wanapiga kifua, heshimu vijana.
Kwani alikatwa kwa miti?
Angalia kama jana, kama sio wale wafuasi ambao vijana, Babu Owino angeongea jana.
Wali ni hivyo.
Kwa sababu gani? Mambo ya cartelism, mambo ya brokers, mambo ya jambazi.
One minute. One minute.
Nataka kuambia wale ambao wanapiga kifua ati ODM sema, my friend, ODM itaanguka kwa sababu Ali Hassan Joho anatengeneza chama chake ya Pwani.
Wewe hey,
Hiyo ndio tuko. Kila mtu anacheza kwa milango ya mama yake.
wanatengeneza chama.
Mtu anasema ati ODM ni national party. Nataka nikwambie, chairman Mjaluo, party leader Mjaluo, deputy chairman nitoka wapi? Mjaluo. Deputy party leader ni Mkisii. Sasa chama yote imewekwa Nyanza. Sasa unadanganywa ati chama ni ya national. Wapi Oria? Wapi Mkalenjin?
Wapi Mkikuyu?
Nasir Mgari, wapi Mkikuyu? Wapi Mkamba? Wapi my friend? ODM ni chama cha walaghai, chama Jambazi, chama cha ujinga zoom, no cartelism, no jambazi zoom, no corruption. Chama cha walaghai bwana.
Bwana, wewe pia unakasirika bwana.